Karadada sekurududubushititekeperia mama mama mama.
Unaweza ukafungua Zaburi ile sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Mungu wa wokovu wangu uchukua.
Zaburi sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Mstari wa tatu anasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kikawaida mwenye haki ni mtu yeyote ambaye kuna mambo anatakiwa afanyiwe, ni halali yake, sio neema, sio huruma, na wakati mwingine anatakiwa hata apiganiwe ili aipate haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna haki ya kuishi, kuna haki ya kufanikiwa kwenye eneo fulani, kuna haki ya kuishi kwa amani, kuna haki ya kusonga mbele, kuna haki ya kuishi kwenye uzao wenye neema kama tulivyoomba asubuhi. Lakini Biblia inasema hivi, misingi ikiharibika, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake anachotaka kumaanisha hapa ni kwamba ili mtu yoyote afanikiwe inategemea sana na misingi yake ambayo inamfanya afanikiwe huko mbele, huyu mwenye haki. Kwa hiyo haki yake inaanzia kwenye msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ili ndoa yako iwe nzuri, wakati mwingine inategemea sana mwanzoni pale ulianzaje. Ndio maana anasema hivi, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Anapozungumza habari ya mwanzoni, maana yake ni mwanzoni. Bwana asifiwe. Hatujaanza vizuri, nataka hii ni msingi kwa ajili ya kuomba. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Hebu tufungue halafu tusome, kila mtu awe anasoma. Luka Mtakatifu mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Sasa kuna kitu hapa natamani uangalie anapozungumzia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Alafu pale mbele anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Maanake kuna vitu vilikuwa vinafanyika. Anasema hivi, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maanake kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike kwenye maisha yetu. Kuna mambo yanatakiwa yafanyike kwenye maisha yetu. Kwa nini tunazungumzia? Anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, alafu huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vilitakiwa vifanyike. Vitu gani? Ukisoma kitabu cha Mwanzo anasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaendelea akaumba siku ya kwanza, akaumba mpaka siku ya sita, ya saba akapumzika. Aha. Wakati mwanzoni kabisa tunapotaka kutengeneza msingi, maana yake tunataka kuumba kitu kitokee. Wakati wanatengeneza msingi wa hii kanisa, Hakuna kitu kilichofanyika kwenye maisha yako. Una vitu unatamani Mungu afanye, kuna vitu wewe mwenyewe umevianzisha na unatamani vifanikiwe. Kuna vitu katika maombi, pengine katika ndoto, au kwenye biashara yako, au kwenye familia yako, au kwenye eneo fulani ambalo upo, kuna vitu umeviona tayari na unatamani vifanikiwe hivyo vitu. Biblia inasema hivi, pasipo yeye hakuna kilichofanyika ambacho kilifanyika. Alafu hapo mwanzoni nimeanza mwanzoni panasema hivi, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Okay, una haki ya kufanyiwa hivyo vitu, una haki ya kufanikiwa kwenye hivyo ulivyoviona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini misingi ikiharibika, maana yake nini? Havifanyiki, kwa sababu hakuna kilichofanyika chochote kilichofanyika. Hicho ulichokiona kinatakiwa kiumbike kiwe dhahiri. Lakini misingi imekaaje? Naomba tusimame. Natamani tupate nafasi ya kuomba kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili ya kuweka msingi juu ya siku zote zilizobaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura 13 kuanzia mstari wa 24. Biblia inasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Anazungumza habari ya ufalme wa mbinguni kwamba unafananishwa na mtu aliyepanda mbegu ya ngano katika konde lake, katika shamba lake niseme. Alafu walipoenda kulala, Biblia inasema adui akaja akapanda magugu. Alafu mbegu zilipoota na magugu nayo yakaota pamoja. Unapoanza kufanya chochote kile, lazima ujue kwamba adui yupo kwa ajili ya kuhakikisha mwanzoni na yeye anashiriki kupanda pamoja na wewe, na lengo lake ni kutaka kudhoofisha ule mpango ulionao wewe wa kufanikisha kile unachokipanda, kile unachokifanya kisifike mwisho. Sasa hapa angalia, ni mwanzoni kabisa, mbegu hata haijaota tena, nadhani sijui ilikuwa jioni. Imesema wakapanda, walipoenda wakalala, adui naye usiku akaja akapanda magugu. Alipopanda yale magugu, mbegu inapoota inaota na magugu. Bahati mbaya sana, aina ya mbegu, aina ya yale magugu yaliyokuwa yameota, kuna aina mbalimbali za magugu ambayo yakishaota, mengine unaweza kuyang'oa, mengine huwezi kuyang'oa. Maanake aina hii ya magugu ilikuwa inataka uking'oa unang'oa pamoja na ngano. Unaelewa? Aina hii ya magugu ilikuwa inakuonyesha kabisa uking'oa haya magugu unang'oa na ngano. Lakini kuna magugu anawaambia haya mapando ya adui tunaweza tukayang'oa kabisa, unang'oa unayatupa huko. Maana yake nini nataka kusema hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana yake nini? Kama anasema acheni vikue pamoja na magugu, yaani magugu yakuwe pamoja na ngano, tafsiri yake ni nini? Kiwango cha kuzaa, hata kama utazaa, hakitakuwa sawa na yule ambaye hana magugu. Yaani kabisa kiwango cha kutumika hakitafanana sawa na yule ambaye hana magugu. Kama ni kuimba, unaimba.
Hawa watu wamekuja kwenye maisha yetu, mwanzoni unataka kuanza jambo na wao wanakuja wanakuwa magugu katikati yetu. Biblia imewafananisha na magugu, kwa sababu ukifuatilia mfano huko mbele anazungumzia magugu ni wana wa Ibilisi. Okay, maana kama ni wana wa Ibilisi, ni wana Ibilisi ndani, wana Ibilisi ndani. Maana yake kwenye kila unachokifanya adui huwa anakuja anaweka mapando ili aidha kuua unachoanzisha au kukidhoofisha unachoanzisha. Ndio maana kuna watu wameokoka, Ukristo ni mgumu kuliko kawaida. Kafuatilie, ana magugu alafu hawezi kuyang'oa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mfano nimewahi kusema mahali, ndio hivyo, ndio umeokoka hivyo, ndio upo na mtu hajaokoka, na ndio huyo partner, partner yani ndio partner. Kuna hatua unataka kwenda, lakini huwezi kumtoa hapa. Kwani utamtoa sasa? Unamtoa mume wako, unamtoaje? Mmeshazaa watoto watatu. Lakini kiukweli kabisa kuna namna fulani ukitaka kuomba hapa, mama, mama, nani, nimechoka, nimechoka, nimechoka mimi. Kaombe basi huko hapo nyumba yenyewe nyumba miwili. Kaombe basi. Nini? Sasa huwezi kumtoa kabisa, nikwambie huwezi kumtoa. Maana ukimtoa watoto wanabaki yatima. Kwa hiyo utabaki peke yako. Kwa hiyo unabaki tu kama na gugu. Afadhali angekuwa ni mfanyakazi unafukuza, ingiza mwingine. Lakini kuna magugu mwenzangu yakishaingia hapo, huwezi kulitoa. Nikwambie kabisa, ulitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mwanzoni kabisa wakati wanaanza, adui akaja akapanda magugu, halafu wenyewe wanasubiri yote ngano. Baadaye wanachanganya magugu nayo yanaota. Halafu anawaambia hivi, haya magugu msiyang'oe. Mking'oa tu mnang'oa na ngano. Tutaingia hapa, tutaombea maisha yetu pia. Kuna wakati mwingine Yesu anawaambia hivi, Paulo anasema hivi, kuna kamwiba fulani hivi ameniwekeaga hapa, hata hakutaka kukatoa mwenzangu. Ametaka tu niende nako hivi, hapo anaita kwa utukufu wake. Kwani akina Meshaki, Shadraka, akina Abednego, Mungu aliwazuia wasiingie kwenye moto? Si waliingia? Lakini kiukweli kabisa ule ni moto. Ule ni moto, ijapo hawakuungua. Zile kashikashi zile. Kuna mahali fulani Yesu ameenda ameomba. Alafu nakumbuka ile kauli anasema, ikiwezekana basi hiki kikombe unaweza tukakiondoa, yani hiki kikombe sio cha kawaida, lakini mapenzi yako yatimizwe. Yesu, mapenzi yanatimizwaje na kikombe unataka kitoke? Mapenzi yanatimizwa na kikombe kikiwepo. Kuna magugu utoi mwenzangu, nikwambie. Kuna wakati mwingine ni kweli ni kwa utukufu wa Mungu, lakini hayo mateso, hayo maumivu, alafu mengine wala hata sio kwa utukufu wa Mungu, ni shetani tu mwenyewe anataka tuteseke teseke hapa, hata kama tutatoka. Ni kweli tunatoka, lakini mwenzangu, kuna mengine tunapita nayo mpaka anasema hili mimi hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuingie mbele za Bwana. Kuna mambo natamani kuyaanzisha, lakini jambo kubwa tunalotaka kulianzisha hapa ni semina ya neno la Mungu. Tunatamani Mungu aende na sisi mpaka mwisho. Yaani tumuone Mungu kama alivyo, akitufundisha, akisema na sisi bila interference ya aina yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bila kubugudhiwa nyumbani, bila kubugudhiwa kifikra, bila kubugudhiwa popote pale, si mgonjwa, si nani kafa. Kwa sababu kuna vitu vingine ni mpango wa shetani ili kukuvuruga. Kwani lazima iangukie kipindi cha mtihani? Kwa nini waje watuvuruge sasa hivi wakati wa semina? Tunataka kutulia mbele za Bwana, tumuone Mungu sisi, maana ni saa ambayo tunatakiwa kwenda ngazi nyingine. Kwa nini shetani atuvuruge? Kwa nini hapa tupate kazi ambazo zinatuvuruga? Mimi wanasema siku zote, kazi yoyote ile haijalishi na hela nyingi kiasi gani, kama itavuruga mahusiano yangu na Mungu, hii kazi sio ya Mungu. Hii kazi hii lazima tuiangalie vizuri, kwa sababu kwa nini ivuruge mahusiano yangu na Mungu? Bwana Yesu asifiwe kabisa. Kwa hiyo tutaingia kufunga malango ya adui, funga malango ya adui yote.
Malango nyumbani kwako, ofisini kwako, funga malango ya adui kwenye afya yako, mahali popote pale ambapo adui huwa anapita. Kuna mambo unajua, lakini mengine hujui. Funga hayo malango kabisa. Lakini kama kuna mahali unaona kabisa, kuna watu wameshajipangia ratiba. Jumanne ratiba imeshaingiliana, Jumatano naona ratiba imeshaingiliana, sawa, inawezekana sawa kabisa. Lakini tutakapoingia kwenye haya maombi, usishangae vikavurugika vya huko afu vya hapa vikawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke pweke limetukuka jina lake Yesu, pweke pweke limetukuka jina lake Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uliye hai, tunakurudishia sifa tena na utukufu, wewe uliye kila kitu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu e Bwana, wewe ndio umetupa semina hii e Mungu, kuanzia siku ya leo mpaka siku ya Jumapili asubuhi na jioni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, asante kwa sababu ya kutupenda namna hii e Bwana, na umejua kabisa kuna kitu natamani kukiongeza kwenye maisha yetu Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wako umetufundisha wewe mwenyewe kwamba mwanzoni kabisa tunapoanza, adui huleta magumu yake ili tusiende vizuri, kuleta magonjwa, kuleta matatizo, huanzisha ratiba za kwake. Lengo lake ni kutuvuruga tusisonge mbele katika maisha yetu. Ni lengo lake kutuvuruga ili tusifanikiwe sana kwenye maisha ya kwetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako e Bwana, tunajivika silaha za Mungu, tunavuruga kila adui, tunavuruga malango yote ambayo adui huruhusu, adui hupitia na kuja mwanzoni mwa mambo yetu, mwanzoni mwa semina hii amepanga kuleta mambo ya kwake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunafunga malango yake, tunafunga malango yake anayotumia kupita kwenye fikra zetu, kwenye masikio yetu, kwenye macho yetu, kwenye kazi zetu, kwenye familia zetu na mahali popote pale, kwa damu ya Yesu, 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 mahali popote pale ambapo amekusudia kupita ili kutuvuruga, tunafunga hayo malango kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali popote ambapo amepita na kuachilia uharibifu wake ili kudhoofisha huduma isifanikiwe katika kiwango cha kimungu, katika jina la Yesu tunanyunyizia damu ya Yesu, tunanyunyizia damu ya Yesu, tunanyunyizia damu ya Yesu. Uharibifu wowote ule ambao umeupanga, tunaupiga wa uharibifu, tunaurekebisha kwa Tunafanya mzaha, lakini kwambie Mungu amekusudia kusudi lake lote ndani ya nyakati hizi. Kuna watu wanataka kuwapeleka ngazi nyingine. Kwa hiyo mwambie Mungu, ninaomba kusudi lako lote ndani ya wiki hili nikalipate. Kuna mambo pengine hata tutayasema hapa, lakini mwambie Mungu, ninakuomba kusudi lako lote lililofungwa ndani ya nyakati za maisha yangu likaachiliwe lote. Tena moja kwa moja mbele za Bwana Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, yako mambo yamefungwa katika nyakati, na Biblia inasema katika Mhubiri kwamba kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kufanikiwa, maanake kuna mambo ambayo Mungu ameyatamani yaachiliwe kwenye maisha yetu. E Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ndani ya hili wiki, e Mungu, ni wiki la semina, lipo kusudi ambalo e Bwana umelifunga dhidi ya mahali hapa Nazareti, dhidi ya watu wa mahali hapa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba lile kusudi lote ambalo Bwana umelikusudia likafanikiwe lote katika jina la Yesu, likafanikiwe katika wiki hii, likafanikiwe kwenye mioyo ya watu wako, likafanikiwe kwenye afya za watu wako, likafanikiwe kwenye kazi za watu wako, likafanikiwe kwenye imani na huduma za watu wako, likafanikiwe lote kwa jina la Yesu, likafanikiwe lote kwa jina la Yesu, likafanikiwe lote kwa jina la Yesu, likafanikiwe lote kwa jina la Yesu. Ninaposema lote, maana yake ni lote. Liko kusudi lote ambalo Bwana umelikusudia ndani ya nyakati hizi limefungwa. Kwa hiyo dakika inapoenda inaenda na kusudi la kwako katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Tunaomba na kushukuru. Amen. Naomba tukae. Weka wazi imani yako katika Kristo ili upate majibu ya maombi yako. Imani ni kuwa na hakika. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ibrania sura ya 11, Ibrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: si imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anapozungumzia kwenye hiki kipengele, maana yake niseme alitusaidia kutoa tafsiri ya moja kwa moja ya imani, na umewahi kusikia mara nyingi sana huu mstari. Sina hakika kama kuna mtu hajawahi kusikia habari ya imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna vitu nimetamani sana nitakuongezea hapa kabla sijaendelea. Sasa anaposema weka wazi imani yako katika Kristo ili upate majibu ya maombi yako, maana yake unayo imani tayari kabisa, unayo imani tayari na unaomba. Labda katika maombi yako hujaweka wazi imani yako ili aione. Bwana Yesu asifiwe sana. Masema niweka wazi imani yako katika Kristo ili upate majibu ya maombi yako. Ninajua unayo mambo ambayo unahitaji Mungu afanye katika maisha yako. Kuna mambo unayaomba kila wakati. Unajua, nilikuwa nawaambia watu fulani jana jioni, nikawaambia siku hizi maombi yamekuwa ni mengi kuliko majibu ya maombi. Jamani, uongo kweli? Yaani maombi ni mengi kuliko majibu ya maombi. Lakini watu wanaomba hivi. Unajua mtu mpaka amechukua hatua ya kwenda kuomba, maana yake anaamini kwamba hii naweza nikapata. Lakini kuna kuweka wazi imani. Okay, tukirudi kwenye huu mstari unaposema hivi kwenye Ibrania, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuna mambo unatarajia ndio unayaomba. Maana yake tunapozungumzia habari ya imani ni kuwa na hakika. Hakika maana yake unajua kabisa kwamba hicho ambacho unakitarajia utakipata. Yaani haijalishi itakuwaje, lakini utakipata. Jana nikanawaambia watu fulani mahali, unapoingia kuomba Kuna levels, yani kuna kiwango cha kiimani ambacho mimi ninakitumia binafsi na natamani nikuambukize na wewe. Kwa hiyo imani yangu ninapomwambia kwamba Baba, ninakuomba unisaidie kitu fulani, ile kusema nina uhakika kwamba wao, asante, nimepata nafasi ya kusema naye atakuwa tu. Ninaomba Mungu nifungulie mlango wa kibiashara, ili mradi nimezungumza kwake, nina uhakika kwamba yatakuwa tu, kwa sababu kwanza nimeshazungumza kwake. Kwa mimi ninajua kabisa kwamba atafanya, kwa sababu yeye amesema atafanya. Ombeni lolote nanyi mtapewa, tafuteni nanyi ona, si ndio? Bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisha. Kwa hiyo ninapobisha, ninabisha nikijua kabisa kwanza, kitu cha kwanza ninachoshukuru ni kwamba nimebisha kwake, nimeomba kwake, nina uhakika kwamba nitapata, kwa sababu nimeingia tu kwenye maombi leo, na uhakika kuna kitu kitatokea. Nikiwa nasoma, wale wanaotokea Iringa, nimesomaga shule ile ya Highland pale mjini kati pale, alafu kuna siku ya Ijumaa ya maombi ya UKWATA nilikuwa peke yangu, tulikuwa tunafanyia Moravian pale kanisa la Moravian Kihesa pale, wale ambao wamewahi kufika au kama watafika. Kuna siku nilienda nikiwa peke yangu, niliomba yale maombi lisaa nzima, lakini sikuelewa kabisa nilichokiomba ni kitu gani. Yaani nasema amina kwanza, nashukuru kwa kumaliza yale maombi. Yaani nashukuru kumaliza maombi, sio asante Yesu kwa sababu nimeomba, kwa hiyo Baba umejibu. Kwanza yani ile mbinde, yani ule msukosuko, yani ile vita, yani naomba huko naangalia saa inamaliza saa ngapi, mbona saa aliishi? No. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna level unatakiwa uende kiwango cha kiimani. Kwa unaposema ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, maanake tayari una uhakika, you are sure kwamba yale unayoyatarajia yako. Tuatake kutarajia mambo ambayo hayako. Kuna mambo mengine hayatokei kwenye maisha ya watu ni kwa sababu hayako. Ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, tayari unajua kabisa yako, ya kwako, package yako iko, amana yako iko. Kwa hiyo una uhakika kwamba hiyo amana iko. Na wakati mwingine hicho unachokiomba umeshakiona kwenye ulimwengu wa roho. Unajua kuna raha kama ya kuomba huku umeshakiona kwenye ulimwengu wa roho. Kwa unajua kabisa ninachokiomba nimekiona ni cha aina gani, nimekiona. Kwa hiyo imani yako unapoenda ni ya kiwango ambacho unaenda kunyang'anya. Asubuhi tulisema tunakomboa vitu vyetu, tunabadilisha. Kwa hiyo unachotafuta, unatafuta mahali pa kupita ili ufike unakoenda. Aidha umesikia au umesimuliwa au umeona mwenyewe kwenye picha, hakikuzuii hata kama utafika huko njiani. Kwa mfano, mtu anayefahamu Dar es Salaam na unajua hii njia ndio imeelekea wapi? Dar es Salaam, si ndio? Mimi nina uhakika kabisa siku nyingine unapoenda Dar es Salaam, hata yani mtu hapa unajua kabisa unapoenda ni Kariakoo, duka fulani, sijui kufanyaje. Kwa hiyo hata mtu akikusimulia kwamba huko unakoenda umekosea, humuelewi kabisa, unazidi tu kwenda. Wakristo wengi sana shetani huwa anavuruga hapa katikati. Inawezekana tu imani yako ilipanda mpaka ikafika kwenye level fulani hivi nzuri nzuri, alafu sasa baadaye tunapoanza kukusimulia habari ya ile ile imani uliyokuwa nayo, kiwango kile kile ulichokuwa nacho, baadaye unaanza mpaka kutuuliza sisi, unatu challenge sisi, lakini wewe umewahi kufika ulikofika, ila tu umerudi nyuma. Sasa twende sasa. Shetani huwa anapiga hapa watu, anapiga upofu, ananyang'anya, anapiga giza mpaka na njia ya kupita uone, mpaka na Dar es Salaam yenyewe umeshaisahau. Kwa hiyo kwenda unaona, ngoja tu nisiende, mbona hata nimeisahau hivi, ilikuwa vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, kuwa na hakika kwamba yako, unahitaji ndoa iko, unahitaji watoto wako, unahitaji fedha iko, unahitaji kitu fulani kiko, kiko kabisa. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi unaingia ukijua kabisa kwamba ninachokitarajia, ninachokifuatilia kiko na lazima nikipate. Kwa hiyo unapoingia kwenye haya maombi naenda kuchukua kipo. Inawezekana kisije leo lakini kitakuja kesho, ila ile kwamba kiko Level. Nikwambie kuna kuondokana na maombi mgando, maombi kiziwi. Unaenda mbele za Mungu, maana kuna watu unaweza ukamwambia, wewe unaona Biblia inaposema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba nini? Kwa bidii. Alafu anaimba anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Maana yake ni yaani wewe ukiomba tu kinashuka, ukiomba asali inashuka, ukiomba kikombe kinashuka, ukiomba nini kinashuka. Kwa hiyo kazana kuomba, kazana kuomba, kwa sababu nchi inabadilishwa na watu. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa, siku zote. Maana yake uwe na uhakika mahitaji ni mengi mno ambayo yeye anahitaji kuyafanya kwenye maisha yetu. Sasa hivi ndio hata uombi haupati nafasi ya kuomba, alafu anasema muombe siku zote, na anataka kufanya kila unapoingia unataja kitu anafanya. Kwa hiyo hauombi siku ya kwanza, siku ya pili. Maana yake nini? Kuna mambo ambayo unatarajia inawezekana yasitokee kabisa, ukabaki tu unayawaza. Na unatamani yatokee, unajiuliza mbona kwa jirani ametokea, mbona kwa jirani ametokea, mbona kwangu mimi bado vitu, bado vitu ndio, lakini inawezekana hata hujaomba au umeomba katika mlengo ambao vitatokea kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili pale, iko mingi lakini mimi nitasoma tu wa kwanza na wa pili. Biblia inasema akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari tu, na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Niishie tu hapo. Kuna ndugu walikuwa marafiki watatu na mwenzao walikuwa wamepooza. Bwana Yesu asifiwe. Amelala kitandani muda mrefu. Biblia inasema wakamchukua, walimwonea huruma tu mwenzao. Unajua wakati mwingine nilikuwa napaangalia hapa mahali, wewe una watu wangapi wanaokubeba kwenye jambo lako? Una watu wangapi wanaokubeba kwenye jambo lako ambao kiukweli kabisa wana mzigo? Unapopita tu mahali fulani wanakubeba. Wale ambao walikuwa wako vizuri kweli, wakambeba mwenzao, alafu akatafuta mahali fulani hivi yupo Yesu anahubiri kama hapa, watu wamejaa, alafu akatoboa dari wakaingia. Mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja, ile nyumba kikawaida dari huwa inakuwa chini ya bati, kwa hiyo inawezekana walitoboa bati kwanza, alafu wakashusha, wakatoa na matofali, alafu wakamshusha yule mgonjwa pale. Kwenye ule mstari wa pili, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Alipoiona imani, umeona hicho kitu? Alipoiona imani akamwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, umesamehewa dhambi zako. Kumbe Yesu alikuwa hamuoni siku zote. Yesu alikuwa hamuoni siku zote. Nimesema hivi, alipoiona imani yao, ile imani ilikuwa imebeba vitu gani? Ilikuwa imebeba actions, ilikuwa imebeba matendo. Angalia jinsi wanavyohangaika, wanajua kabisa huyu jamaa tukimpeleka tu kwa Yesu leo anapona, lazima tutafute kila namna. Wakaenda wakaogopa matofali, wakabomoa, wakamshusha pale. Yesu akasema, hey, ama jamaa mbona anajiamini namna hii? Yaani hapo anajua kabisa lazima apone. Yesu akasema, hey, haya sawa. Hey, jamaa hawa wamedhamiria kabisa, hii imani yao hii inanifanya mimi lazima nikuponye wewe. Haya sasa, jitwike godoro lako. Anasema hivi, umesamehewa dhambi zako. Alikuwa anaumwa dhambi, kumbe ugonjwa wake ulikuwa ni kwa sababu ya dhambi. Ndio maana amesema hivi, umesamehewa dhambi zako. Kumbe imani ya kwako wewe mama, imani ya kwako baba, imani ya kwako mama inaweza ikasababisha Mungu akaiona hiyo imani, halafu akaenda nyumbani akaokoa ndugu zako, akaokoa na mume wako na watoto wako na wazazi wako, kwa sababu ya kiwango cha imani na sadaka unayoachilia mbele za Bwana. Nimesema hivi, alipoiona imani anawaambia jamaa, umesamehewa dhambi. Kumbuka nimesema weka wazi imani yako katika Kristo ili upate majibu ya maombi yako. Kuna mambo hapa umeomba, mengine umeshayaacha.
Kwa sababu sasa umeona ni muda mrefu mna unaombaga alafu hayatokei. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kesho, naomba tusimame. Endelea kuiombea hii semina. Tunatamani pia kusogea, kuna vitu vingi sana huko mbele ambavyo Mungu amevikusudia na vinaweza vikatusaidia sisi wenyewe kukua kiimani, kukua kiroho, na kuna mambo hutahitaji kutumia nguvu wakati wa kuomba, ila utaenda kwa imani, kwa sababu unajua utakachokitamka kimekatwa vizuri. Na kuna mahali tutakuwa tunaita Yesu, alafu Yesu anakuja, hakai hata kukaa. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaimba Mwamba wenye Imara, alafu Yesu ninakuomba unisaidie tena kusonga mbele. Mwamba wenye imani najificha, maji hayo na damu yaliyo toka humu ni safi, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza. Baba, ni wewe ambaye umeamua tuishie hapa kabisa. Ninakuomba, ipo kiwango ambayo Mungu natamani tujifunze zaidi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu zaidi yetu sisi. Ninakuomba endelea kuwafundisha kina baba na kina mama na watu wote ambao wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwa sababu hiyo, e Bwana, ninakuomba nguvu zako zitufunike kila mmoja, e Bwana kabisa. Yako mambo ambayo yanasababisha watu wasiwe na imani, e Bwana, magonjwa yako, e Bwana, nuru ya Kristo na taa inapozima ndani ya watu, kuna kiwango cha kuona na kuamini kinapungua ndani, na ninaondoa hilo giza ndani ya kwao katika jina la Yesu linalozuia watu wasione, na kwa sababu hiyo kiwango cha kuamini kinapungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shetani ambaye kila